بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa twaendeleza mfululizo wa khutba unaozungumzia kuhusu al-itqanu fil amal, ambao ni msingi umezungumziwa wazi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayotwambia inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Suala lilikuwa tuendelea nalo ni kaifa nutqinu fil amal, vipi tutafanya itqan, tutaifanya kazi kisawasawa. Nikanena kuna misingi kadhaa. Msingi wa kwanza ni kurudia alaka, mahusiano ya Muislamu na kazi yamejengwa katika imani gani na katika hisia gani. Na haya niliyazungumza kwa urefu katika khutba iliyopita, isipokuwa tu nina zijalizo kidogo niendelee katika msingi wa pili. Nilinena ni lazima Muislamu ajenge mahusiano yake na kazi yake katika iman, si masala tu ya kazi, ya ajira, ya mshahara, ya kupata riziki, yawe ni zaidi ya hapo. Katika kujaliza tukasema msingi huu watupa mwelekeo ambao twaupata katika baadhi ya hadithi. Hakuna fikra ya tosha katika Uislamu katika kufanya kazi, ambayo hii ndio fikra iko sana kwa Waislamu na imeturegesha nyuma, kwamba mpaka hapa hutosha. Hakuna, fanya kwa kadri uwezavyo. Hadithi yatuambia lau kutasimama kiyama na mkononi mwako kuna mte wa mti, endelea kuumeza, usinene kiyama kimezie kusimama. Pili, Uislamu haukubali bora kazi, ama ile misamiati ya leo inaozungumzwa kwenye siasa, watu watuambia sio bora siasa, bali siasa bora. Sisi tutaileta kwenye kazi, sio bora kazi, bali kazi bora. Na kwa msamiati wa Qur'ani umetuambia ahsanu amala alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ukifuatilia aya za Qur'ani zilizotumia neno hili ahsan, ahsan ni nyingi sana, nyingi sana. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Vile vile ukifuatilia neno saliha utakuta Qur'ani kila ikitaja amal, kazi ama matendo, ya sifu matendo yale kwa salah, Na neno salah ni kitu kilotimu katika uzuri wake, ni kitu kinachopendeza. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia man amila salihan wa amilu as-salihat. Qur'ani haikutosheka peke yake kutuambia man amila au wa amilu peke yake. Amali tu haitoshi, ni lazima amali iengezewe na sifa ya al-ahsan na iengezewe na sifa ya nini? As-salah. Man amila salihan. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatupotezi ujira wa ule aliyefanya kazi mzuri. Kwa hivyo si masala tu ya kufanya, ni masala yafanywe kisawasawa. Nimalizie hapa, niende kwenye msingi wa pili. Nataka tu kuwatanabahisha kitu kimoja. Ili kazi iwe ahsan, ili amali iwe salih, hapa pana kazi ya kuzilipua zipaji zetu. Hapa pana kazi ya kutumia nguvu zetu za kiakili, za kiubunifu, za kifikra. Na hizi nguvu kama anavyotuambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, mwanadamu hajijui uwezo wake waqi'an. Wengi katika sisi hatuelewi uwezo na nguvu alizotupa Mwenyezi Mungu katika akili zetu. Safari moja nilikuwa katika muhadhara, sijui ni hapa ama ni katika safari za nde, lakini nafikiri ni katika mihadhara ya Dar es Salaam, nilitoa mfano hunu, nikawaambia watu, mkitaka kuangalia uwezo wa akili zetu na mahala tunapozitumia ni kiasi gani, angaliani hizi zombo tulionazo mikononi mwetu za elektronia. Hizi zombo hizi, simu, kompyuta, iangalie ile program au zile program zilotiwa ndani ya hii simu ni nyingi sana. Uwezo ulionao wewe wa kutumia, wa kuifanyia kazi, uwezo wa ile simu ni mkubwa sana. Baadhi yetu hatufikishi hata 5%. Baadhi yetu hatufikishi hata 10%. Wengine mpaka 20%. Wengine pengine wewe uitukuzie simu huona kazi yake ni kupiga simu, ni kutuma message, pengine ikizidi ni kuingia kwenye hii mitandao ya kijamii. Lakini hiyo simu ni kubwa sana na ina uwezo mkubwa zaidi wa kufanya mambo. Ni pengine wewe huyayui au huyahitaji katika maisha yako kufanya mambo hayo. Wewe mahitaji yako ni yale. Na Mwenyezi Mungu ni ahsanul khaliqin. Huwezi kabisa kufananisha nguvu ya akili alopewa mwanadamu na nguvu iliyoko kwenye hizi zombo. Ni ndogo sana ikifananishwa na nguvu ya akili zetu. Lakini katika sisi kuna watu mpaka sasa hawajatumia zaidi ya 5% ya akili yao. Kuna watu hawajatumia hata 10% ya akili yao. Na ni nguvu ziko, na mpaka uzichokeshe, ufikiri, ufanye ukose, ujaribu, na ndio zile huenda, ndio kile kitu utasikia mtu huyo ana khibra, ana experience, huyo ana tajruba. Kwa nini? Sababu zile nguvu zake zimelipuka kwa majaribio. Lakini tusiwe, nafikiri ni Sheikh Hassan Swafaa kama sikukosea, katika kueleza jambo hili alitoa kiswa kimoja cha majuha au wapumbavu kwa lugha yake, amewaita humqa. Asema kulikuwa kuna gurupu la wapumbavu, watu ambao hawatumii akili yao. Waliketi katika mazungumzo, wakaambiana waelezee faida ya viungo hizi, viungo walizonazo kwenye mwili. Wakaanza mkono, mguu, pua, macho ya nini, wengine wajibu ni kuona, mdomo ni kula, mkono ni kushika. Wakaenda mpaka wakasikilia kwenye sikio. Hili sikio kazi yake ni nini? Kama wao hawakusudia hii nguvu iliyoko ndani ya kusikia, bali kusudia hili nyama limezotoka. Sababu wao waliona hii tundu tosha kusikia. Sasa hili nyama limezotoka zaidi huku kama kama la nini?
Wakatatizika, wakajadiliana na wakupata suluhisho. Wakatoka kwenda kuzengea mtu, wakaambiana kadhi ndio mtu peke yake hapa mwini ataweza kututatulia tatizo hili. Wakati watembea wenda ofisini kwa kadhi kumuuliza kazi ya hili sikio, hili nyama, wakapita kwenye nyumba, kuna mama hufuma sweta hizi ama soksi, kazi ya kufuma. Sasa katika zile nyuzi za kufumia ametumia mikono, hutumia maguu kushikia ule uzi, maanake mwingine umetoka huku, mwingine kuna alama moja ameutatia kwenye sikio lake. Ule uzi mmoja wameutia hapa, umerudi huku, walitumia kama kuwekea, kama kota. Waliposikia kuona kana hatuna haja tena kwenda kwa kadhi. Huyu mama ameweza kujibu, kazi ya sikio ni kushikia uzi wakati wa kufuma. Sijui mmenielewa jamani. Wakatoka muhimu, kazi ya sikio nini? Ni kushikia uzi, yani ni kuwekea uzi wakati wa kufuma. Sasa hichi ni kichwa cha kutekesha, lakini Sheikh Hassan Safa asema wengi katika sisi tuna mambo mingi mambe yetu twayaona kadiri ya kazi zake ni hizi, na kumbe yana kazi zaidi ya hiyo. Nitawapa mfano katika neema kubwa tulionayo Waislamu ni misikiti katika jamii zetu, na kila siku alhamdulillah huongezwa misikiti. Imefikia wakati wewe huwezi kutembea hatua 20 usipambane na nini? Na msikiti. Nazungumza hapa kwetu, watu wote taswira msikiti kazi yake ni nini? Kuswali, sio? Baada ya kuswali nini? Labda kuwe na akdun nikah, sio? Kuwe na harusi, kuwe na tausia. Zaidi ya hapo hakuna. Ilipokuja corona ikawa misikiti kufungwa mathalan, tuliketi miezi mingapi misikiti haina kazi kwenye jamii? Hayo. Hii itakuwa kazi ya ile sikio sasa. Sikio kazi yake kuwekea nini? Ni kuwekea uzi. Ambao hizi ni asset ziko katika jamii. Leo watu wameketi kwenye miaka hawana maholi mpaka imekuja CDF. Leo tumeketi katika jamii miaka kuna zitu hatuna mpaka imekuja nini? Ugatuzi, sio? Lakini Waislamu katika kila kijiji wana misikiti 4, 5 na mpaka kufika 30 na mpaka 50, na katika kila mtaa alal aqali kuna msikiti mmoja au zaidi ya mmoja. Imetumika vipi hii misikiti katika kuchangia jamii? Kuna kazi nyingi zaweza kufanyika. Hizi ni asset tuko nazo sasa. Msikiti umetumiliwa milioni 5, milioni 7 na mingine mpaka milioni 20 kujengwa. Basi tu, sitaki msinifahamu makosa, sitaki kudharau swala, lakini basi tu tuje tuingie dakika 10 tutawadhe, tuswali, tushikilie twende zetu, au juma mpaka juma. Jengo hili liketi tu hivi halina kazi yoyote. Kisha rudiani muone, je, mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam ule wake ambao thamani yake haukuzidi shilingi 50,000 ambao ulikuwa wa magogo ya mitende na mayani ya nini ya mitende, ulikuwa ni nini? Ilikuwa ndio bunge, ndio mkutano, ndio senta ya kijeshi, ndio senta ya kijamii, ndio kila kitu. Sasa huu ni mfano mmoja mimi nimewapa wa msikiti, na nyinyi mwaweza kuwa na mifano 10. Ni masikio mangapi kwa lugha ya Sheikh Hassan Safar, ni masikio mangapi yako katika jamii yetu hatuielewi kazi zake, twaona ni kufungia uzi. Kazi yake ni kutia uzi peke yake. Kwa nini? Kwa sababu hatutumii nguvu zetu za kiakili, hatuwezi kuboresha kazi zetu. Msingi wa pili, ndugu zangu, katika misingi inayochangia katika jamii kupatikana kitu kinachoitwa itqanul amali, waitwa wujudul hawafiz almushajjia, ni kuwepo kushajiisha kwa lugha ya Kiswahili. Wakati unapofanya kazi nzuri, iwe mazingira ya shajiisha ili uendelee na ile kazi nzuri. Yaani kwa lugha nyingine, shukrani.
Ndio ile hadithi iliyotuambia man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Na haya katika maradhi yako katika jamii yetu, zaidi kulaumiana kuliko kuappreciate wakati mtu anapofanya kitu kizuri kwenye jamii. Hakuna kitu kama hicho. Na zaidi ni kutafuta makosa kuliko kutafuta nini? Mazuri. Wewe utaona hata wewe ukafanya kitu chochote ukamwita mtu alafu aona yeye, basi la kwanza kwambia hapo kwa taratibu shehe. Mimi nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi niko thanawia, na mmoja katika tuna undugu na nizamili wangu, tulianza masala ya kujifundisha kutunga mashairi ya Kiarabu, andika mashairi ya Kiarabu, na toka mwanzo mwanzo huo ukiyapeka msobe msobe na utabataba kaigiza. Sasa siku hiyo nimeketi nimeandika mashairi kama beti 10 namna hiyo za Kiarabu, yaani ni tukio silisahau. Kama hayamo kwa zipimo za kishairi hayamo. Nikatukua nikampelekea ustadhi, mwambia hata yaangalia ya mashairi yangu vipi. Sasa lilomtoka la kwanza ni hayana mizani kamwe, na ndio ilikuwa maasalam mpaka leo, mpaka leo maasalam. Maanake ile hali aliyonionyesha kwamba simo kabisa, hata sifai kuingia kwenye, yani akajenga hisia kwamba mimi sina kipaji hiko, na ukweli wa mambo ninacho kipaji cha mashairi, kwa sababu kwenye Uswahili tumo na ni mtungaji, siwezi kujisifu, lakini sipendi tu kuketi sana, lakini kiketi kiandika huo. Kwa hivyo ikiwa kipaji kiko kwenye lugha yoyote na lugha nyingine, lazima utafanya nini? Utaandika. Lakini angalia ile ilikuwa pengine anaambia kazi nzuri, umejaribu sana, lakini mwisho ambia tunataka jaribu kurekebishe hapa na hapa na hapa. Sasa haya ni mambo yako sana kwenye jamii zetu, kukosekana kushajiishana, na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila akitutupia mambo kufanya, usizione zile zitu uwezo. Mwenyezi Mungu alikuwa atosha atuambie, mkifanya mambo mazuri duniani mtawalipa mambo mema akhera, tosha. Lakini mwangalie alipoingia kwenye details, mpaka nyingine utastaajabu. Qur'ani yazungumza mambo hayo, imekuwa kukusifia mwanamke, subhanallah, aliyokuandalia Mwenyezi Mungu mpaka ziungo zake hasasa ambazo pengine nikizisoma ni Qur'ani itakuwa sawa sawa, kizitaya mimi hapa atakuwa ewe ustadhi, naona maneno gani kwenye mimba yale wakawaiba. Amsomi kila siku ile katika kuwasifu wale hurul ain, Mwenyezi Mungu mpaka amefika akwambia wakawaiba atraba, kwa lugha zetu saa 6. Si umenielewa? Kwa wale waelewa sijui saa 6 yani ziungo fulani za mwili wake. Kwa nini anene maneno haya Mwenyezi Mungu? Mpaka katika hadithi nyingine sema lam yatmithhunna insun wala jan. Wengine wasema abkara, mabikra, ni zile zote ni katika hiyo kukutia wewe, kukushajiisha. Fanya shehe, kama angalau ukumswali kiungo maungo kwa hili, ukikumbuka wakawaida atraba, utapata morali kufanya nini? Wakusali. Na hizi ni zitu tutakazozisome kwenye Qur'an. At-tashdid, tashdid si lazima kwa kutoa zitu, lakini kwa watu ku appreciate, watu kushukuru, watu kukuona. Kenya jamaa mara nyingi watakungoja ufe ndio wakwambie ulifanya kadhaa, ulifanya kadhaa. Sasa moja ni kwamba tukimuona mtu amefanya itqan, sio tu amefanya kazi, ameifanya kazi ipasavyo, tuione, tumshajiishe, na sio tumvunde moyo, na sio tuzungumze maneno ya istihzai saa nyingine. Yeye naye fanya yeye una mipango sana kwenye kazi. Maanake ule uzembe ukizidi huwa ule uzuri ndio uzembe. Maona wewe ukitaka kuwa ni mtu wa kulinda wakati, ukitaka ni mtu wa appointment, kazi Yako saa tatu, saa tatu jamaa wakaanza kukutolea misamiati huko muhimu. Amekuwa nzungu mno wewe, asijua amekuwa kadhaa mno wewe. Tatu, katika kitu kinachoshajiisha itqanu al-amal ni alwahyu walmasuliya alijtimaiya, alwahyu alwatani walmasuliya alijtimaiya. Na hili ni msingi muhimu sana, na nitasimama ni sherehe kidogo tuelewane, na ni katika maradhi tulionayo leo. Yale nilowaambia, mui ni wetu, nchi ni yetu, endelea, kijiji ni chetu. Ukitaka kuanza mtaa, ukitaka kijiji, ukitaka mui, vile utakavyo. Mtaani kwetu, kijijini kwetu, mui wetu. Hii ndio nayoimaanisha mimi almasuliya alwataniya walwa'yu alwatani. Kuwa na hisia ni kwetu, kuwa na hisia ni letu pia, si lazima ni kwetu. Hili jambo ni la nani? Ni letu. Hili ni moya inazalisha msukumo. Wa ila wewe niambie ndugu yangu, waamini vipi mtaani lenu kisha watoka na taka watupa barabarani kwenye mtaa wenu? Hebu nipeni tafsiri ya vitu kama hizi. Waamini vipi mui ni wenu na wakubali kuharibu mui? Kwa nini? Ndio juzi nazungumza na rafiki yangu, na haya maneno nataka kidogo msiyachukulie makosa, yasifahamike makosa. Sitaki kuhalalisha mambo fulani, lakini kwa tukizungumza hizi issue za security hizi, mara ule amepigwa panga, mara ule sijui kadhaa, mara nyumba kumeingia kumejengwa, mara maduka samaa, kamwambia tukirudi nyuma, hata wahuni pia mui umekosa, hata wahuni mui wetu pia umekosa. Hakuna wahuni. Kwani, na narudia tena haya maneno yangu yafahamike uzuri, sitaki kutoa leseni za kuvuta bangi, naeleza hali halisi. Kwani tuate haya mambo ya drugs, hizi hard drugs, kwani bangi huku kwetu imeanza kuvutwa miaka 10 hii, lakini si wale wale wahuni wa mtaani wavutaji bangi ndio walikuwa wakilinda majumba ya mitaa. Sisi tumeinukia katika baadhi ya mitaa kuna maskani ketiwa wahuni, lakini hakuna muhuni atamkosea heshima mwanamke au binti katika ule mtaa, au atakubali, sio atamkosea, kuona pale mtaani kwake kwa vundwa nini heshima. Ilikuwa watu wakisafiri majumbani walikitunda funguo wakiwa wahuni wa maskani waende wakalale nyumbani. Haya mambo ni tarikhi muhimu, tunataka tuisome. Ule ule alikuwa akionekana ni mvutaji bangi, ni mtu pengine kutembea na suruali za kipande, ni yani uhesabiwa pale ni muhuni, ndiye mwaminifu aweze kuwatiwa nini nyumba. Majumba kadhaa watu wakisafiri wakiwatia nyumba, au mtu alikishindika mlango akiwaambia vijana maskani, mama nitiliani ito nyumba yako, mimi nenda wako mahala kadhaa, utasikia mama usijali. Leo ndo nikakwambia hata wahuni hatuna tena. Hii wahuni ndo walikuwa ngome. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba alikuwa na kosa akilifanya la kuvuta bangi ama lingine, lakini alikuwa ana hisu watani. Ile ndo tunazungumza mimi, almasuliya alwataniya, alwayu. Alikuwa aelewa hapa ni mtaani kwetu, hawa ni wazee wetu, hawa ni akhawati zetu, na ana mipaka ya yale anayoyafanya. Sasa leo jamii yetu, waka kwa wale wavutao bangi na watumiao drugs, hata kwa watu wa kawaida, kitu kinachoitwa alhisu alwatani hakuna, hakuna kabisa. Ndio utakuta mtu leo atumia madonda ya mtaani kwake, atumia madonda ya mwili wake kufanya ni briji ya kupatia mambo yake, kupotelea mbali liharibikalo na Ulipokuwa msafi, siko tukausema. Napenda sana na sitaki kutetea serikali yoyote, lakini si hii ni mahawa watatufanyia mimi safi. Mui ulipokuwa safi huko nyuma, ilikuwa hawa wafanyikazi hakuna kamwe, na hizo senti hakuna kamwe. Kila senti zikizidi ni wamuoni mambo zilikuwa maovu. Ilikuwa ni watu walipokuwa wakiona mitaa yao lazima waisafishe. Ulikuwa ukitoka watu wazima, maneno haya ni yanenayo watayafahamu watu wa miaka 50 kwenda mbele. Ulikuwa ukitoka katika mji wa Amu saa 12 asubuhi, wewe upiti kwenye nyumba usimuone mama na utai wa leso na peo kufanyia, bali kitaua kipindi kile, kwa sababu ndio kipindi cha stara, hakuna watu wengi mabarabarani. Kwa hivyo walikuwa hawahitajiki kuvaa mashuga wala nini, bali kiitanda utai na peo au buti au karara, wakipea barabara, sio nyumba. Leo nyumba ile ile badala ya kutoka ipee kurusha taka nje, kisha tucheze kwenye mitandao kutukana serikali. Ni nani atakuja kukusafishia mwili wako ndugu zangu? Ni sisi tuanze kuweka usafi, kisha tuwalazimishe na wamezungia na wao wafanye nini? Waweke usafi. Hii ni katika alhisul watani. Na ukiangalia hii utakuja leo mfano uje kwenye hizi kazi nyingi tunazozifanya maofisini. Ngawa Sheikh Hassan Swafaa asema watu wawili ndio wadhihiri sana katika nyanja hii, walimu na madaktari. Ndio wanaotakikana wawe na hisu watani zaidi, hususan wanapokuwa wale vijana tunaowasomesha ndio mustakbali wa huno umma. Si masala ya mimi ofisi ya education imesemaje, lakini si maudhui na yoyote ulioko kwenye wadhifa, wadhifa wowote ulioko katika hii jamii ya serikali au ya NGO ama yoyote, kumbuka kwamba wewe wataka kutumikia Mungu, wataka kuboresha Mungu, wataka kufikisha kwenye ile aniyutqina, tufanye itqan. Na hiki ni kitu narudia tena, cha anza kwenye malezi, kwenye malezi majumbani, kwenye skuli, kwenye madrasa, mpaka mbele. Hisi ya watani, hisi ya sisi tuko pamoja, kuwata uroho. Endani nyinyi makaramuni yetu muangalie, poleni, lakini kuna mifano lazima tuipige tuone ujana yetu hapa. Nendani leo karamuni tuangalie, nataka niwape mfano tu ule uroho tulionao, si wale walioko kwenye kaunti, hata mimi na wewe. Wewe umeingia kwenye ile siku hizi ile ya kujitilia mwenyewe self service, sio? Wewe umeziona sambusa kwenye sinia ni 30 na mato yako yameona kwamba tulioko pale watu wangapi? 30. Kwa hivyo wewe haifai, haitaki kuambiwa utunde sambusa moja. Kama una ile hisi ya watani, na ujue huyu ni mtu hufanya harusi, akiazirika yeye, akivukwa na nguo yeye, jiweke wewe nafasi ile. Umuone mtu apenda kwenye ile sinia ametunda sambusa 10 amezitia sahanini mwake. Shekhe handa kuziona. Na pengine adaredare, pengine utia manyama kwenye sahani, adaredare kisha aziwate ende zake, huku watu wamekosa nyama, wamuona ule mwenye harusi amekuwa kitwa tini maguu yu, aibu gani hii, nimealika watu nini? Zote hizo wewe huzifikiri kwenye akili yako. Umeona hiyo ni katika corruption. Si corruption si ile tu ya kuja kwenye county, shekhe. Moja katika corruption ni hiyo, na mzizi wa corruption uko wewe. Ikiwa sambusa zimekubabaisha namna hiyo, kesho ukiingia kwenye wizara ukawekewa mamilioni. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hizi hisia za corruption ziko hisi. Kuna mambo shekhe hayataki degree, hayataki master, hayataki PhD, hayataki chochote, yataka alhisul insani, ile hisia tu ya kibinadamu. Uone huyu jamaa taabani na ndugu yake amefanya hii harusi saizi kwa mchango, ametundanya Sipendi sambusa. Pengine umeona hesabu kuna mwaka kosa. Ule muungwana kwa lugha ya Ruto siku hizi alipenda kwa hilo neno, ule muungwana. Sio ule muungwana ni wewe kiona mimi wajua hizi nyama nyama unitia tia gesi nini, umeona utamuinua uso ule mwendani wako. Hizi ni zitu zimekosekana katika jamii yetu, zitaziona ni zidogo, lakini athari zake ni kubwa katika maisha yetu. Hapa ndipo ninapokusudia. Nyingine ndugu zangu, katika misingi muhimu ni mazingira ya kazi. Sizungumzi jamii sasa, mazingira ya kazi, kampuni ni organization, wale walioko pale, yani mazingira hasa. Aweza kuja mtu ni mchapakazi, ni mutqin, akiingia pale mazingira si mazuri, na pengine jamaa wanakuja angalieni tu mbio zake wiki baada ya wiki, kuja nini, atakuja hapa hapa maskani ataketi. Sasa yale yatakuvua kidogo kidogo, yatakuvua, ukishtuka na wewe utaingia. Na mazingira ni hatari. Ndio wale si kila aliingia kwenye utawala ni mfisadi. Kuna watu waqi'an wameingia kwenye siasa na utawala, nia zao zilikuwa ni nini? Ni za kheri na wana moyo sawa sawa. Na mimi ndio kila mpia ya kunialika kura kumwambia nini? Mwambia mimi nakuombea tubaki hivi hivi, tuko pamoja, usije kesho ukatoka timu yetu ukaingia timu yao. Manake angia kwenye siasa minus huku tukaplasi kule mara nyingi sana. Wasia wangu naomba umwambia hayo unayoniambia sasa, maana siku ya jana pia kwa umma wetu tunataka tuamshe, tunataka tuokoe, umwambia wallahi Mungu akujalie ubaki hivyo hivyo. Ukiingia kule ndani mitezo ni gani? Ni mingine. Ndio wale wengine mtasikia mara wamejiuzulu, mara sijui hawataki tena, kubaya wa Qur'an. Sasa haya mazingira, na ndio utakuta Mwenyezi Mungu amehusia kwenye Qur'ani, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Saa zote tuwezeane, tukumbushane, tuhusiane. Nyingine ndugu zangu, na yapita mbio mbio, nataka nimalize hii khutba. Katika misingi muhimu ya kuboresha amani, engeza maalumati yako kuhusu kazi yako. Engeza maalumati, maarifa yako kuhusu kazi yako uifanyayo. Usitosheke na maarifa yale yale. Na ndio utakuta kuna baadhi ya nchi, nafikiri bwana niwaambia hapa Finland, mwalimu kila baada ya miaka fulani hurenew ile kama leseni yake ya kufanyia kazi kama mwalimu, lazima irenew kama madaktari kwetu, wana kila baada ya muda wanakwenda kufanya nini? Kurenew. Na moja katika sharti ni ana kozi fulani amewekewa kulingana na katiba, lazima kipindi kile awe amezifanya, ameongeza. Kama hakufanya kozi hizo hawezi kufanya nini? Kupewa kibali cha kuwa mwalimu. Lakini hili nataka lisiwe ni kwa mwalimu wala ni kwa daktari, nataka liwe ni kwa kila mtu. Wewe ni mwalimu, wewe ni shekhe, ni imamu, ni khatibu. Sio wewe kama mmoja naambia wallahi, kuna baadhi ya mashehe akianza khutba uongeze huyu atamaliza wapi? Yaani kama kiso cha miradi tumekisikia mpaka tumechoka. Hili ni katika uzivu wa kutosoma, ni katika uzivu wa kutoongeza nini ilmu yako na mbinu zako za uzungumzaji na mifano mipya katika uzungumzaji. Zote hizi ni katika kuongeza. Msikize Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Mmoja katika wanafunzi wake ankuliwa Kumail, ile dua tunaisoma siku ya Hamisi na mkuliwa dua Kumail, huyo ndo alioipokea ile dua. Alikwenda kumshauri ataka kufanya jambo, akamwambia maneno haya, akamwambia ya Kumail, ma min harakatin illa wa anta muhtajun fiha ila ma'rifa, hakuna haraka yoyote utakayoipiga katika maisha yako. Yani kwa lugha nyingine, usiinue hatua katika maisha yako isipokuwa ukiwa na maarifa na sekta ile unaotaka kuinua hatua. Wataka kuingia katika kufungua duka biashara, hakikisha umekusanya maalumati na information na maarifa ya kutosha. Wataka kuingia ufundi kadhalika, Usisimame, usijione nimefika kwamba utatoa kilalo kila siku. Misingi mingine wanayotuambia, na nitakomeka hapa leo nihitimishe hotuba yangu, kathiril amal, usichoke kurudia, usichoke kurudia, kurudia, rudia, fanya bado, fanya tena bado. Kisha hawa watu wa mfano, kuna mwanamke mmoja wa Kiamerika, ni katika waandishi wakubwa sana wa Kiamerika, anaitwa Margaret Mitchell. Margaret Mitchell huyo aliandika kitabu chake maarufu akiita Dhahabun min Rih au Dhahabu ma'a Rih, dhahabu na upepo, kitabu cha literature. Vasema alipokuwa yuandika chapter ya kwanza katika kile kitabu, chapter number 1, aliirudia mara 70. Aliirudia mara ngapi ndugu zangu? Mara 70. Na katika vitabu muhimu sana, best ulimwenguni. Aliandika mara ya kwanza akaona sio, karudi akaiandika mara ya pili sio, akaiandika mara ya tatu. Akilala huiona mzuri usiku, akiamka siku ya pili huiona bado. Akairudia, akairudia, akairudia mpaka mara 70, akaona sasa hapa nilipofika ndio upeo wa uzuri ninaoweza kusuka maneno, ndio akaiatilia. Kwa hivyo kurudia, fail kurudia. Naam, napenda tu kutoa nasaha, usiingie kwenye wasiwasi hapo. Haya maneno yatakuwa ni Mungu na Mungu. Kuna watu ufanya yangu ufanya yangu bado tu. Umefanya mpaka mara 70, yeye amemaliza 100 bado. Tatizo lake ana wasiwasi. Kila anachokifanya bado kwake haki yao. Pia maradhi wasiwasi nayo yatakuwa ni changamoto kubwa, yatakubakisha kazi zako zote ziwe ni muswada, haziwezi kutoka. Ukikubali kwamba hakuna cha mwanadamu kitakuwa kikamilifu 100%, kitakuwa perfect 100%, lazima kiwe na upungufu, na hili ni kawaida. Ndugu zangu wapendwa, kwa uchache haya ndiyo nilobahatikiwa kuyaeleza katika kuisherehe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Na pengine wengine waweza kuona ajabu kwamba mbona mimbari ya Juma imekuwa kufundisha biashara. Si mimbari ya Juma, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyotuambia inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha 'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu